Good evening na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Nyandarua County kwenye eneo bunge la Ol Kalou, ambapo huu mwezi wa 6 tarehe 14 kutakuwa na uchaguzi mdogo, watazamaji wangu, na kwa mara nyingine aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua atakuwa anapimana nguvu tena na Rais William Samoei Ruto, waone ni nani ambaye ama ni chama gani ambacho kitajinyakulia hii nafasi ya ubunge pale Ol Kalou. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kuwakumba viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wanazidi kuingia pale ground kupigia debe chama cha UDA, na waomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics muweze kulike video na pia msubscribe ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kule Ol Kalou mambo yanazidi kuwa magumu kwa viongozi wa UDA, sio mara moja na sio mara mbili. Tumekuwa tukiona vile ambavyo viongozi wanakuwa heckled, wanaimbiwa Wantam, wanafurushwa na inakuwa ni vigumu kutoa hotuba zao. Sasa siku ya leo, watazamaji wangu, aliyekuwa waziri hapa nchini Kenya Moses Kuria amekuwa kule ground pamoja na gavana Anne Waiguru na wabunge wengine kutoka kule Mlima Kenya katika juhudi zao za kuendelea kumpigia debe mbunge wa UDA ambaye ndio aliweza kushinda kwenye nomination, na kwa hivyo yeye ndio atakuwa anamenyana na mpinzani wake kutoka kwenye upande wa DCP tarehe 14 mwezi huu wa 6. Lakini watazamaji wangu, mambo kwa ground yanazidi kuwa magumu kwa hawa viongozi wa UDA. Moses Kuria pamoja na kina Anne Waiguru leo wamekumbana na kipindi kigumu. Hizi ni ngome za upinzani, watazamaji wangu, na hapa kuuza ajenda za two term ama kuuza ajenda za UDA itakuwa ni vigumu sana. Ndio unaona imefikia mahali mpaka sasa hivi hiki chama cha UDA kinatumia pesa nyingi zaidi ili kuwanunua wapigaji kura kutoka pale Ol Kalou. Unaona mpaka wanapatiwa mattress, wanapatiwa kiwango kikubwa cha pesa, ndio hao wametengenezewa railway, ndio hao bado wanaendelea kufanyiwa maendeleo. Yaani sasa hivi focus kubwa ya UDA ama serikali ya Kenya Kwanza ni kuhakikisha kwamba wanafanya mambo pale Ol Kalou ili kujishindia kwenye hicho kiti cha ubunge baada ya mbunge wa hilo eneo kupoteza maisha yake mwezi uliopita. Sasa watazamaji wangu, UDA nawaambia pale ground itakuwa ni vigumu kuweza kukubalika kwa sababu kadri wanavyoendelea kuingia ground, hata wakitumia pesa mpaka wanawanunulia wananchi mattress, wanawanunulia blanketi, lakini unaona bado kwa ground mambo yanazidi kuwa Wantam. Kipindi hiki sijui kama William Samoei Ruto kweli atatoboa kupata hii nafasi ya ueneo bunge pale Ol Kalou, Nyandarua County. Kipindi kile kingine kule Mbeere North, chama cha UDA kilibahatika, lakini ilikuwa ni kimungumungu tu, kwa sababu tunajua tu mambo hayakuwa sawa vile ambavyo kuna viongozi ambao walitamba ama waliingilia huo uchaguzi. Sasa hatujui kipindi hiki kama kina Moses Kuria na kina Anne Waiguru ndio wametumwa kule Mount Kenya wakaingilie huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Sasa hapa ni ngome za upinzani na nataka niwapeleke pale ground watazamaji wangu muweze kujionea baadhi ya masaibu ambayo hawa kina Moses Kuria na viongozi wengine wa bunge ambao wanajaribu kufika pale Ol Kalou ili kuendelea kumpigia debe mbunge wa UDA, kuuza ajenda za tutam, kuuza ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Kabla sija kupeleka pale ground, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Wantam.
Kabla ninene mawili, wacha niseme ile mimi kama rafiki yenu, si mimi ni rafiki ya Ol Kalou, na mnajua mheshimiwa marehemu rafiki yangu Kiaraho alikuwa rafiki yangu, nilikuwa mdosi yake kwa kamati ya transport, na mnajua ile kazi tulifanya naye mpaka hapa, na ndio nikasema waziri mpaka hawa watu wapate mbunge, nikajitolea mimi ndio mbunge wa Ol Kalou, na mimi ndio waziri ya Ol Kalou, na mimi ndio president ya Ol Kalou, na mimi ndio prime minister ya Ol Kalou. Na tutakaa hapa mpaka nivurute kila kitu. Kati wewe andũ aitũ kĩrĩa kĩoneka ngamũgucĩria andũ othe.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, kwa kweli mambo kwa ground ni tofauti sana. Unaona vile ambavyo viongozi wa UDA wanazidi kukataliwa, wanaimbiwa one term, wanakuwa heckled wakati wanatoa hotuba zao, na huo ndio umekuwa mtindo wa watu wa UDA vile ambavyo wanapokelewa pale Mlima Kenya. Sio mara moja na sio mara mbili, watazamaji wangu, tumeona wakiwemo magavana, wabunge na kuna wengine hata hawajihusishi na huu uchaguzi mdogo kule Ol Kalou. Kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, je, yuko wapi? Haezi akaonekana ground kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye ana support tu serikali ya Kenya Kwanza, anawasahau kuwasikiza wale wananchi. Ni kiongozi ambaye alikuwa mstari wa mbele kwenye impeachment ya Rigathi Gachagua, na kwa hivyo wanahofia vile ambavyo ground huenda ikawakataa, na unaona hata bila wao kuingia ground, kina Moses Kuria sasa hivi ndio wako na kibarua, kwa sababu itabidi wamwambie William Samoei Ruto ukweli, hapa ni one term. Hapa UDA itabidi tugharamike zaidi, kama tu vile ambavyo wanagharamika sasa hivi. Unaona vile ambavyo nimekuelezea, wanapeana zawadi nono, kiwango kikubwa cha pesa, wanapeana mpaka mattresses, wanapeana mpaka blanketi. Lakini wananchi, watazamaji wangu, ni wajanja, wanaweza kupokea hivi vitu vyote, alafu siku ya mwisho uone wamekuja kumchagua kiongozi kutoka kwenye upande wa DCP. Hapa watazamaji wangu ni DCP, mambo ni green, hapa mambo ni one term. Na ndio nimewaelezea, sijui ni mbinu gani ambayo William Samoei Ruto ama UDA wataitumia ili kupata hii nafasi ya ubunge pale Ol Kalou. Pale wananchi, watazamaji wangu, wamejiandaa. Hata ukiangalia katika zile nominations, yule candidate kutoka kwenye upande wa DCP alishinda na kura mara tatu ya zile ambazo yule mwingine kutoka kwenye upande wa UDA alikuwa ameshinda nazo, kwa sababu wa DCP alipata kura 12,000 na yule mwingine alipata 3,000. So unaona kuna tofauti kubwa, na kutokana na hizo nomination tunaweza kusema ya kwamba hapa William Samoei Ruto pamoja na chama chake cha UDA itakuwa ni vigumu kumdhibiti na kumshinda Rigathi Gachagua kwenye ngome zake kubwa za kisiasa. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu uchaguzi mdogo ambao unakuja kule Ol Kalou. Kwa mara nyingine mnaona UDA itashinda kwenye hii nafasi kweli kama tu vile ambavyo imekuwa ikishinda nafasi za kiubunge kwenye uchaguzi mdogo ambazo zimekuwa zikifanywa hapa nchini Kenya, ama kipindi hiki Rigathi Gachagua atajinyakulia nafasi ya ubunge pale Ol Kalou? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.